Hata ukikaa mbele ya shekhe wako, umekaa ili iweje? Umekaa ili watu waone kwamba uko karibu naye na wewe, ili watu waone kwamba fulani bwana, yule uko karibu sana na shekhe, mpaka wanataniana. Yaani ikiwa nia ni hiyo, kuna uwezekano sio kubakiada tu, inaweza kubadilika. Sababu ibada zenyewe, ibada ni jambo ambalo ni unyenyekevu ambao na kukusudia au na kuamini au kuitakidi uungu au ukutukufu wa yule unaye mnyenyekea. Hiyo ndio nini? Ndio ibada. Kwa hiyo anaingia kwenye swala ni kwamba anaamini kwamba huyu ninayemwabudu ndiye mtukufu kuliko wote. Sasa neno mtukufu linashuka daraja. Kuna viumbe watukufu, kuna malaika, kuna mitume wa Mwenyezi Mungu, kuna mashehe na kadhaa na kadhaa. Sasa ukikaa mbele ya shekhe kwa lengo kwamba bwana huyu kabeba Qur'ani, kabeba hadithi za Mtume, kaibeba dini, nikiitazama, nikimtazama naiona dini, napenda nijifunze nipate zile baraka za dini kwake, utaondoka ukiwa na wewe Mwenyezi Mungu amekutia amani.